Kwa hiyo chakula chetu mmekula, kilichobaki ni kwenda kuwapa kichwa. Asanteni sana. Sasa nimkaribishe mzee Kithi. Simba kidogo naanza kuja kuja. Simba hiyo ndo yetu. Ubaya ubaya, wana Simba. Hii mnaipenda sana nimegundua. Wana Simba. Twendeni ya mwisho ya nguvu. Wana Simba. Asanteni sana wanachama na mashabiki wa tawi la Wekundu wa Kunduchi. Unatakiwa uwe makini sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa matawi, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Hamisi Kisiwa, viongozi wa wilaya mbalimbali za Simba Sports, viongozi wa tawi la Wekundu wa Kunduchi Mtongani, wanachama, mabibi na mabwana, ndugu zetu wa Yanga, tawi la Yanga Smile, assalamu alaikum. Ndugu zangu Wekundu wa Kunduchi Mtongani, tunao furaha kubwa hii leo kushiriki katika zoezi la ufunguzi wa tawi hili. Niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kulianzisha tawi lenu na hatimaye hii leo imefikia hatua ya kwenda kulifungua na kuwa tawi rasmi la Simba Sports Club. Hongereni kwa mchakato huo. Kila mmoja ndani ya tawi hilo anastahili pongezi za kipekee kwa juhudi, jitihada na muda ambao mmewekeza na hatimaye hii leo mmefanikiwa kufungua tawi lenu. Tawi lina wanachama 78. Wanatosha ni wengi, lakini kwa ukubwa wa Kunduchi bado wanachama hao ni wachache. Tuendelee kuwahimiza, kuwashawishi wanasimba wengine wajiunge katika tawi letu la Wekundu wa Kunduchi Mtongani. Ndugu zangu wanakunduchi, nichukue nafasi hii kwa kipekee kabisa kuwaalika wanakunduchi wote katika tamasha letu la Simba Day ambalo liko mbele yetu wiki ijayo tarehe 10 ya mwezi wa 9. Pamoja na shughuli ya kuzindua tawi ambao ni miongoni mwa matukio katika wiki yetu ya Simba, lakini pia tunafanya hivyo makusudi kuwatembelea wanasimba na kuwakaribisha katika tamasha hili ambalo linakwenda kufanyika wiki ijayo. Ukubwa wa tamasha letu, ubora wa tamasha letu, thamani ya tamasha letu limetokana na wanasimba kujitokeza kwa wingi katika tamasha hili. Kama si nguvu ya wanasimba kuja kwa wingi katika siku ya Simba Day, tamasha letu lingekuwa tamasha dogo kama yalivyo matamasha mengine hapa nchini au Afrika kwa ujumla. Lakini kwa kuwa tamasha letu mashabiki wengi wa Simba mnakuja, mmelifanya tamasha hili kuwa tamasha kubwa, tamasha bora duniani, na tunajivunia hivi sasa. Tayari tumeshaweka alama ya tamasha letu kuwa kubwa, tamasha letu kuwa bora. Hatupaswi kushuka chini tena. Msimu uliopita tulifanya vizuri kwa mashabiki wengi kuja uwanjani na uwanja ukajaa. Msimu huu vile vile tunapaswa kufanya vizuri zaidi kwa tamasha letu, watu wengi zaidi kuja uwanjani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Wekundu wa Kunduchi Mtongani, baada ya kufungua tawi lenu, shughuli yenu ya kwanza mnayopaswa kuifanya kwa pamoja kwa umoja wenu kama tawi ni kuja uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 10. Natumai mmeshaanza maandalizi ya kukusanya viingilio na nauli, lakini Niwahimize tena, mwenye mnaitana mnaenda kula.
Ahmed, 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 acha hizo kodi za watu, endelea. Acha kutoa password za watu.
Kwa sisi mmetuacha hapa mnaitana kwa majina.
Acha password za watu. Ahmed, endelea na wadau. Acha kutoa password za watu. Endelea, ubaya ubwela huo.
Amkia Benjamin Mkapa. Kwa wale ambao tayari walishanunua tiketi zao kwenye mechi ya fainali dhidi ya Berkane ya kombe la shirikisho, kama tiketi yako unayo hiyo hiyo utaitumia kwenda uwanjani siku hiyo. Lakini kama unataka kubadilisha, kwa mfano ulikata mzunguko, lakini sasa unataka kubadilisha kwenda kukaa VIP B ama VIP C, basi unalazimika kununua tiketi mpya, kwa maana ya kununua kadi mpya na tiketi mpya, kwa sababu kadi uliyokuwa nayo ile ambayo ulinunua tiketi ya mechi ya fainali huwezi kununulia tiketi nyingine ya Simba Day. Hivyo itakulazimu kama unahitaji kubadilisha daraja la kukaa, inakulazimu ununue tiketi nyingine. Lakini kama unataka kukaa pale pale, basi tiketi yako ile ile ya fainali ndio utakayoitumia kuingia katika siku ya Simba Day. Lakini kama huna kabisa tiketi, nunua tiketi yako sasa, twende kwa pamoja, twende tukaifurahie siku yetu ya Simba. Hii ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kujivunia. Hii ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kujiringia. Watu wengine wanatamani na wao wangekuwa na siku bora kama hii ya Simba Day. Na tusiende mbali, tuwaulize wale ndugu zetu wa Yanga Smile pale, unatamani kiasi gani Simba Day ingekuwa ya kwenu? Watakwambia namna gani wanaitamani Simba Day. Sasa sisi wana Simba wenyewe hatupaswi kuichukulia poa siku hii, tunapaswa kuichukulia kwa uzito wake, tunapaswa kuichukulia kwa thamani yake, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anabaki nyumbani siku hiyo. Nikuagize mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Kunduchi Mtongani, hakikisha wanachama wako wote 78 unawapakiza kwenye gari, wanakuja Benjamin Mkapa, bila kumsahau Kuruthumu.
Mama tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa. Wenye matani 7,000 nakosaje? Wenye majani 7,000 nakosaje? Wenye majani 7,000 nakosaje? Mama tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa. Wenye majani 7,000 nakosaje? Mchezo mimba mimba ukicheza na Simba.
Lakini nitoe angalizo moja. Mazoea kwenye matawi mengi wanakuwa wanakusanya viingilio na nauli za watu, alafu siku ya tukio ama siku ya mechi ndio wanatoka Mtongani wanakwenda uwanjani, wakifika ndio wanunue tiketi wagai.